Tulikuwa tunafuta pumzi kidogo, yani mapumziko. Sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuna madhara ya utumbuaji majipu? Nikisema utumbuaji majipu, nani anaelewa hapo? Kuna mtu aelewi utumbuaji majipu? Nisema eh?
Hakuna sielewa. Naelewa.
Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi Watanzania wote wanajua kama Mheshimiwa Rais anaendelea na zoezi ya utumbuaji majipu, na viongozi wengine kule wanavutiwa na hiyo zoezi na wenyewe wanaungana naye kwa pamoja kutumbua hiyo.
Kweli.
Unajua inafikia hatua sasa asubuhi watumishi wa serikalini kazini kule wakiamka asubuhi anaenda kazini kama kawaida, lakini jioni anakuja ni mstaafu tayari, zamani imeshatumbuliwa tayari, imeshastaafu.
Amestaafu bila kupenda.
Sasa ndio maana nikasema leo niulize tu swali, kuna madhara yoyote ambayo yanatokana na hiyo utumbuaji majipu
Madhara kubwa mimi nilivyoona katika mtazamo wangu kwa jamii nzima kwamba utumbuaji ule sio mzuri, kwa sababu wafanyakazi wengi sio ndio wale waliokuwa kipindi kile kwenye kitengo kile, au pia tena alikuwa kwenye kitengo kile lakini yeye sio ndio ambaye aliyeingia kwenye nani lile kwenye jalala lile, unaona.
kwa jamii?
Na pia tena kwa maana yeye anapofika sehemu akishaonyeshwa tu kwamba bwana Masai hapa ndio anaingiza watu nani kwenye gari bila nauli, haya, bila kujua kwamba huyu mtu kweli Masai kweli kaingiza humu watu kweli bure au kweli alitoza hela, tayari nje.
Una uhakika gani? Unaongea kama kweli una uhakika kwamba alimkuta huyo mtu kaingia jana alafu bila kweli Mheshimiwa Rais anaweza asifanye uchunguzi wa kuchunguza kwamba huyu mtu miaka 10 yuko hapa na kafanya kitu hiki, amekuja jana tu afu akamtimua?
Kama nimkuta
Ukijaribu kufuatilia katika sekta zote ambazo yeye amefuatilia ni 100% amekuta hayo matatizo. Tofauti na kwamba kuona kwamba labda kuna watu ambao walipachikizwa baadaye, baada ya mtu fulani kuondoka, yeye ndo amekutwa na hilo zoezi. Mfano mzuri, juzi kati alikuwepo BOT pale, ambayo yeye aliongelea swala la watu kulimbikizana, yani mishahara inatoka kwa watu wengi hali ya kuwa hawana wanachokifanya wengine, ni watu ambao wamepandikizwa. Hili zoezi ukitaka kuliangalia kiundani, maanake unagundua kabisa kuona kwamba nani ambaye yeye pale aliwekwa hivi hivi karibuni, na ukagundua kuona kwamba yeye labda ameikuta hiyo sosi. Kwa ni kitu ambacho kipo na sidhani kama yeye anapepesa macho katika swala hili. Mimi naomba tu ili zoezi yani aendelee nalo, na kikubwa ni kukaza na aendelee na msimamo wake huo, lakini akilegeza watu bado wanarudi kwenye njia.
Sababu jipu ukiliacha naleta uchafu na vile vile litakuletea matatizo mbele.
jipo kiacha inaleta
Inakuletea matatizo.
Matatizo. Umeona?
Majipu si yaliachwa sana. Kwa hiyo ikafikia hatua ni kwamba yani tukianza kwenye sekta ya wananchi labda na polisi, yani kama mtu yani mwananchi kama hata ana tatizo lake hawezi kulipeleka polisi kwa sababu anajua yani hata nikipeleka hakuna msaada wowote.
ndio
Tukifika swala la wanafunzi sasa, yani ifikia kipindi kwamba wanajua swala la ajira ni tatizo. Kwa hiyo mtu wanafunzi wakawa wanasoma kwa ajili ya kupata nini, vyeti, ili anajua tu nikipata ni cheti ambayo hata naweza nikaunganishiwa nikapata kazi, kwa sababu ya majipu yaliyoachwa yameacha uchafu. Ukiona yani huduma nyingi sana zikawa zimelegea sana kwa sababu ya majipu yaliyoachwa. Yani ikawa yani ni kwamba hata wafanyakazi hawafanyi kazi ile kwa bidii, kwa sababu wanajua yani hata ufanya kazi kwa bidii hakuna yani reward. Kwa hiyo yani alikuwa ameleta madhara makubwa sana, lakini sasa hizi watu wameamka. Yani kila mtu ameamka, si mwanafunzi sasa anajua watu wengi hata nikienda kwenye interview nitaulizwa, kwa sababu kila mtu anataka afanye kazi yake kwa umakini, kwa sababu anajua anytime anaweza katumbuliwa.
Kuacha ule huru kusema kwamba fulani ukifika kwenye idara yako fulani akifanya hivi na hivi nani tumbua jipu, sawa, ile ni nzuri. Lakini sasa kuna watu wanatumbuana majipu, yani kwamba yani sio tena kwa nani tena, mimi leo na wewe bwana tukiwa tuna na visa tayari jipu, sawa.
jipu
Kwa maana yani ukienda kuangalia sehemu nyingi wanatumbuana majipu, sio kwamba tena kisheria vile tena. Kuna mtu yani kabisa chuki tayari jipu, sawa. Umefanya kazi vizuri, utaki nani mwajiri wako anasema kwamba mimi bwana hapa sitaki mimi nitoe kitu chochote kwa sababu mimi nitatumbulia jipu, basi wewe jipu.
jipu.
Unaona? Yaani majipu sasa ndio yamekuja ndio hivyo kwamba tofauti na rais alivyopanga rais.
Mtazamo gani? Kwenye msafara wa mamba kuna kenge.
Ya, ni kweli kwenye msafara anavyosema huyu kwamba madhara yapo kweli, yanaweza yakawepo, japo kwa sasa kwa kile alichokifanya Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi sifikiri kama kuna madhara, na akiendelea hivi itakuwa tu. Lakini sasa madhara yanaweza kutokea kwa hao wengine wa chini, kwa sababu anayetumbua majipu sio yeye tu rais, na hata hao watendaji wake wa chini na wenyewe wanaweza kuwa wameshaanza kutumbua majipu. Sasa ndio hapo sasa wanaweza wakajikuta wao wakawa sio makini, wakawa wanatumbua majipu ambayo sio majipu.
Weka hii chunguzi ya muda mrefu, nakaa mwaka 6 mwaka 10, wewe nangoja jibu iife, nasema ngoja bado naendelea kuchunguza. Ama hii ya kusiatua haraka haraka, jibu iko hapa, Twanga kule, jibu iko hapa, twanga kule.
Dalili tu ile jipu hapo hapo kabla halijakomaa.
Iko hapa, jatua. Ndio. Hiyo na ile ya kukaa usibiri mpaka unasahau jibu mpaka inakaukia ndani inatoka tena.
Umeona eh?
Ipi nzuri?
Nzuri ni hapo hapo. Ndio, fasta fasta, maana likija likinanili mara sijui lina unaota jipu linakuja linaingia na tena linachomoza, hapo ni madhara, watu wengi wanakuwa wameshaathirika kwa hilo.
Faster faster.
Kwa hiyo mimi naona jipu yani mtu akijulikana kabisa huyu ana jipu, sasa hiyo litumbuliwe.
Mimi nafikiri sheria ipo, maadili yapo, na kuna watu ambao wamewekwa kwa kazi hiyo kuona kwamba jambo linapotokea wanachunguza.
Kama mashuleni, yani mimi mashuleni na mahospitalini mimi naomba kabisa, yani hata Rais Magufuli akikuta hata jipu dakika 0 alitumbue.
Haya, kabla hujashuka basi kaka hapo tuambie na
Ngoja na tuambie. Wewe umebadilisha mtazamo ama bado unasema ile ile jibu ikae kwanza?
Mimi ninachosema kwamba sio jipu kama kipindi cha kwanza labda linakaa miezi yani jipu ukishaliona kwamba kweli ni jipu, kama kweli kama alivyosema huyu kwamba rais anaangalia mbali. Kweli yule anajua kabisa napita hapa sio bure. Lakini kuna wengine ndio wanatumbua, lakini sasa lile jipu analotumbua yule wa chini likaa hata japo siku mbili, japo uchunguzi uangaliwe. Lakini sasa ndio leo hii bwana uchunguzi hamna na nini.
yamekukuta nini rafiki yangu, yamekukuta nini?
Yeah? Hajanikuta.
Yamekukuta,
Hajanikuta.
Umetimuliwa ni?
Hajanikuta.
yamekukuta,
Ngoja tuteremshe kwanza, tunateremsha hapa abiria, tunateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea, maana watu wanacheka.
ni kweli.
Watu wanateremka, mada inaendelea kama kawaida. Sasa labda niulize tu, niseme tu, mnatoa ushauri gani kwa wale wanaotumbua majipu na kwa jamii husika ambayo inatumbuliwa majipu?
Mimi kwa upande wangu nasema kwamba kwanza Watanzania wote kwanza tufanye kazi.
Kwa mfano swala la ushirikiano sasa, ina maana kwamba wewe unapoona kuna tatizo, kuna jipu sehemu kiongozi hajaliona, labda wewe huwezi kulitumbua, mpe nini, muwe kuna ushirikiano ili jipu litumbuliwe, tutoe information watu wapate, ili tupate kujenga taifa letu, kwa sababu zamani ilikuwa ina ile mtu anakuwa ameliona jipu sehemu, anajua hata nikienda kusema sehemu kama kuna kwamba nimeliona jipu, kwanza hawatanifuatilia kwa sababu ilikuwa imejengeka yani hali ya mazoea ile. Kwa hiyo sasa hizi nilikuwa ninawashauri, kwa hiyo ukiona sehemu kuna jipu tumbua, kama huwezi mpe mtumbuaji alitumbue na tufanye kazi.
Mtu ukishapewa kazi, fanya kazi kama inavyotaka na tuwajibike. Kwa cha msingi hata haya majipu yanavyotumbuliwa, yani yaende kwa haki pia. So mtu kwa huku ngazi za shida iko kwenye huku ngazi za chini. Huku juu kweli kama watu wengine walivyoongea, lakini huku ngazi za chini muda mwingine mtu tu ana chuki binafsi. Anakusingizia jipu hilo, na ukiangalia sasa hivi majipu ndo yako kwenye chati. Kwa yani ndo lakini tu kama ni majipu ya ukweli yatumbuliwe, lakini kama sio ya ukweli basi kila mtu awajibike na tufanye kinachotakiwa.
Iko hivi.
Masai, kuna jipu unaloficha unatakiwa kutumbuliwa.
Majibu ya ukweli na kama sio kweli. Mimi hamna. Hamna, mimi nakula ile sokonoi dawa ya kwetu. Haikai jibu. Hata siku moja ukuti jibu.
Mbona unakaaga vibaya? Naelekea unajibu.
Hamna, hamna hata moja. Nanifurahisha sana ati kila mtu akisema hiyo jibu.
Jipu.
Hiyo hapo. Katika naenda kazini vizuri asubuhi, niamka vizuri, nafika kule narudi mstaafu. Jioni, nikifika jioni unasaa staafu. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo, kama wewe na wewe unajibu, andika hapo najibu na siku hili nitibuliwe. Na kama na wewe unataka kumtumbua mtu unaandika pale kuna jibu nataka nitibue, weka hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu hapo.
Okay. Na sasa hivi basi twendeni kwenye basi.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ni kweli wanaume wanajali michepuko zaidi kuliko familia zao? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Ambao wanajali familia zao na wapo ambao hawajali familia zao.
Hapana, hata wanawake pia wanafanya michepuko.
Wanapenda kutumikia mambo mengi, yani kujionyesha sifa kwa michepuko, kuona kwamba wanadili sana.
Na kulisha na kuvika, sawa, alafu unanizuilia kupata haki yangu. Kwa nini? Wakati huku nje hata wa shilingi 2000 unapata.
Wengi huwa wanajali wanawake wa nje. Familia yake huwaga haithamini, anathamini sana nje ya ndoa.
Masai, tuambie baada hiyo basi.
Baada ya Basi Popo kama kawaida, sisi tunaingia tu pale Bongo 5. Sasa hivi hapa nataka nikiteremka tu, naingia kwenye simu yangu na bonyeza pale ile ya kuburuza.
Simu gani hiyo? Manake Bongo 5 huingii katika simu ya Tony.
Sio hii ya chukuchuku, ile ya kuburuza ile.
Okay.
Naingia pale naandika na Bongo 5, Natazama pale habari moto moto, na wewe pale ukitaka habari moto moto ni Bongo 5, na hapo ndio kipindi yetu anapatikana hapo, unatazama yote, na ukienda YouTube pale unabonyeza unaandika Minibuzz Tanzania, utatuona pale bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.